Kupinga uteuzi wa makatibu wakuu serikalini walioteuliwa wiki iliyopita na Rais William Ruto, huku akisema kwamba uteuzi huo haukufuata sheria. Makatibu hao wanaokisiwa kuwa wandani wa Rais William Ruto wanatarajiwa kupigwa msasa na bunge la kitaifa. Ian Keitani na taarifa zaidi.
Wiki moja tu baada ya Rais William Ruto kuteua makatibu katika wizara mbalimbali serikalini na kamati za bunge zikiwa tayari kuwapiga msasa, mkazi wa Nairobi Frederick Bikeri kupitia kwa wakili wake Danstan Omari sasa amewasilisha kesi mahakamani kupinga uteuzi wa makatibu hao.
So we have challenged the nominations, and our prayer to the court is that let there be inclusivity of all the individuals being mentioned. Let there be a representation of all, at least all the counties, so that once those positions are approved by the National Assembly, those persons nominated becomes the public officers.
Bikeri ameomba mahakama kusimamisha kupigwa msasa na kuapishwa kwa makatibu hao, akidai kwamba Rais William Ruto hakuzingatia usawa wa kijinsia na maeneo wakati wa uteuzi, kando na kutoteua Wakenya kutoka maeneo yaliyotengwa.
That list does not augur well with the current constitutional dispensation. We begin first by understanding that the position that the current president, Dr. Samoei William Ruto, holds is a position that is created by the Constitution. So that as an office bearer of an office created by the Constitution, he is expected by law to act in the manner that the law suggests.
From previous record of the CSs, we all the names that went public is purely the angle that there are 44 tribes in this country. The president has created 51 positions for principal secretaries. Therefore, it is prudent that each tribe, the 44 tribes, get one. So we are seeking orders to stop the names from going to parliament until the question of inclusivity is dealt out with it.
Ian Keitani, LookUp TV.